Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yaani ni za ndani mno. Hii mechi ya Jumapili kuna mambo mawili. Mmoja atawasaidia viongozi kuonekana maamuzi waliyofanya ni sahihi. Unaelewa vizuri?
Ehe.
Mmoja. Mmoja bado ana option kwa sababu shabonda sana. Kabonda sana atoka aje.
Ah.
Kwa hiyo bado ana option. Option zake si nikwambieni hapo kwamba kuna mechi mbili zile zinazokuja zile ndizo wanazomtazamia.
Mm.
Ah, zile
Hizi sio hii,
Sio hii.
sio hii.
hii kukua wenyewe hii. Hii kwa sababu kushapiga sana hawa.
Ila una uhakika hizi mechi hazina formula
Nakupa chukua hiyo. Wala ana pressure ya huku.
Chochote kinaweza kutokea.
eh?
Pressure kubwa kama umemtazama huyu mmoja, sio huku nyumbani.
Eh.
Pressure kubwa ni kule nje.
Mm.
Na ndio maana wanasema sio kukwambia hapa kuna mechi tatu umempa, ilikuwa katika tatu hizo na moja hii, nyingine ya zile mbili za kimataifa. Na sasa zile mbili zenyewe nina mashaka sababu ndio unajua tena ndugu zangu wale na Waarabu hata tuvae sisi tukanzu vilemba tujichubue. Kwa gari mtihani. Ndugu zangu na Waarabu ana mtihani mkubwa.
Eh.
Yaani wote okota okota tu Waarabu wauza biriani kule Kariakoo.
Ah, babu.
Wachukue wapange 11 wakapeleke pale.
Babu. Sasa hivi hawataki masiara.
Na nakwambia sio basi historia.
Na kupa za ndani tu. Kuna mtu ameondoka jana.
Mchende.
Kabla ya kwanza haijachezwa. Kuna mtu ametua Tunis.
Yaani kaenda huko
Nakwambia hivi. Mimi nakwambia kwa historia kwa hivi.
Hiyo unayokupa ni ya ndani kabisa.
Sawa, nitaichukua na nitakaa nayo. Sasa huyu mwingine tayari watu Santana nasema wasafanya selection ya benchi lao la ufundi. Tayari.
inaonekana mule mule bwana. Mm.
Sasa hii itawasaidia kuonekana kwamba maamuzi waliofanya ni sahihi.
Mm.
Sasa nasikia kuna mtu mwingine tayari.
Sasa nakwambia ndio mchoro uko hivyo, yaani mchoro tayari. Yeye anasikiza tu hapa. Kwa hiyo sasa na mimi najua viongozi wanaweza kumpisha shoti unajua. Unajua unasikia. Kwa hiyo kuna mwaka fulani mtu ashakujipisha shoti wenyewe wakala goli nyingi mpaka leo alitia.
Eh?
Jipisha shoti ile.
Eh.
Imagine mtoe mtu. Hivyo unajua walivyo.
Ah, ndio, ndio.
Yaani hao wajua wafikiri nyinyi wanaangalia mipango yao wenyewe. Wanapa mpango shaka vibaya. Shotia kwa cha mtu chali hata kidude tu.
Tano. Kimoja.
Alafu ile kifanya maamuzi wana kweli bana. Sahihi kabisa ni sababu anakaa jamaa hiyo zile sababu na hizi mechi hizi unaziona hizi mechi ndio zinafanya inaonekana bonge la kocha ama sio bonge la kocha. Kule ndio wanafanya tu rambisha rambisha tu kule. Unaona kama watatisha nyao, lakini hizi inafanya inaonekana bonge la kocha ama sio bonge la kocha.
Kocha. Lakini tayari bonge. Ah, ah.
Sasa uelewa yako bwana.
Wanavunja kanuni za mahakama.
Ule modo tu katika kocha ule modo bado. Katika kocha ule modo bado. Akishinda hii ndio anakuwa bonge.
Lakini mbinu si anazijua za ndani na nje ya uwanja,
Sasa ugumu atakaopata ule bwana na kopeni mimi nikopeni mpaka list atakayoondoka nayo. Ile ile unayoona na Di Agosto kule. Ndio ile anaondoka nayo. Winga Kibendera, winga Kibendera. Winga Kibu Dennis, winga Okra.
Ah, kumbe unazungumzia mimi.
Na mwaga kabisa na winga kupenda kabisa. Winga Kibu Dennis, winga Okra.
na ameamwaga sasa.
Pale juu Fili anasimama na Chama. Katikati Mzamiru na nani ile ile. Tunameza mate ya uchungu tunapiga ngumi ya jicho.
Hapa
Ndio nakwambia. Kwa sababu mimi nakwambia siku moja kwamba hii sasa naondoka live. Kinachua kosti
ile shimo nyuma ya Chama lile ndo lina ufunalo lile.
nchini nakwambia.
Sababu Chama kutrack back pale wakati hawana mpira kuongezeka kukaa na hawa wawili inakuwa shida.
Sasa tunakuwa tuko saba, hiyo tuko saba hiyo. Nyuma saba kama wao wanavyobaki, kwani wao wabaki vipi? Wanacheza na sisi. Hawaja kuona. Wanabaki saba. Fuatilia magoli yote yafunga Yanga na Simba. Hii Yanga unasema yeye hajazidi wanne mbele. Fuatilia hapa.
Alafu bila mpira,
Tunaelewa vizuri?
sema bila mpira, Simba bila mpira huwa wanazuia na 4-4-2. Kwa wale mawinga wawili wanarudi wanakuwa sambamba na Kanute pamoja na Mzamiru. Mbele watabaki wawili, Pili pamoja na Chama. Kwa hiyo inakuwa compact 4-4-2. Chama haihitajiki tena kutrack back.
Sasa nakwambia hivyo. Na nakwambia siku zote. Nishakwambiaga. Ndugu zangu mimi alikuwa kila siku wanaamini wao bado.